Simba ametinga fainali. Hii imekaaje? Labda kibuba ile titi ndinda Simba ameingia fainali, ama kuna ile Simba namna gani walikuwa wanacheza kibingwa zaidi hadi kufikia hapa? Sometimes pengine hata mwenyewe kipindi unatazama unaona hii Simba ya kibingwa hii.
Unanichekesha, yani unamaanisha ile babuba, yani papa bala hao finali.
Yes.
Ah, we hapo lazima kulika sawa kabisa. Kwa namna ambavyo safari yake imepita Simba kuanzia hatua ya makundi, amini kabla hatua ya makundi, sasa fainali, huwezi ukasema hiyo babuba.
Okay.
Ni mipango ambayo mwongoza maono wake ni Fadlu Davids, ambaye naye lazima upongeze management ya Simba kwa kumuona na kumleta katika klabu ambayo kwenye makaratasi unaiona Simba ni kubwa sana kwenye ushiriki wa michuano mbalimbali ya Afrika kulinganisha na Fadlu na wasifu wake. Ndio, Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha vijana miaka 43 walioibuka hivi karibuni kwao nchini Afrika Kusini, ni miongoni mwa makocha bora wenye mbinu za kisasa. Lakini ukiangalia wasifu, pengine kwa mwingine isingeshawishi sana kwamba Simba inaachana na kocha kwa mfano Abdelhak Benchikha, mshindi wa msimu tu wa nyuma yake wa michuano ya kombe la shirikisho akiwa na USM Alger, halafu unamchukua Fadlu Davids ambaye hana rekodi ya kutoa ubingwa, yeye akiwa kama kocha kwenye michuano kama ya CAF kwa mfano. Sasa lazima upongeze management ya Simba kwa kuona kipaji cha Fadlu Davids, kumwezesha kwa kumpatia wachezaji sahihi na hatimaye wako fainali ya kombe la shirikisho. Kwa ufupi, hakuna babuba, ni mipango. Ndio maana hapa tunapozungumza Simba katika timu zote zilizoshiriki kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa zimebaki mbili, wao na RS Berkane katika fainali, ndio timu iliyopiga mashuti mengi zaidi, mashuti 165. Wa pili ni yawa RS Berkane waliopiga mashuti 130. Haiji bahati mbaya, Simba ndio inamiliki zaidi mpira. Simba umiliki wa mpira kwa wastani ni asilimia 58, RS Berkane ni asilimia 52. Lakini Simba imepiga pasi kwa mfano, pasi 4468, RS Berkane wao wamepiga pasi 4231. Ni ishara tu kwamba Simba katika upambanaji sio hiyo unayosema ba bu ba, yani va va huu fainali, hapana. Lakini pia safari yake imeongoza kundi. Performance ya Simba kwenye hatua ya makundi ikiwa na pointi 13 kati ya 18, performance ya asilimia 72 ndio performance, ufanisi bora wa Simba kwenye michuano ya CAF hatua ya makundi tangu 2018-19 ikilingana na walichofanya 2021. Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye makundi iliongoza kama hivi, ikiwa na Al Ahly, ikiwa na El Merreikh ya Sudan, ikiwa na AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa Simba hii nayo ni performance bora kama 2021 yenye kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Bocco, Hassan Dilunga kama unakumbuka vizuri, Jose Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Aishi Manula, Kapombe, Shabalala. Kwa hiyo ni Simba ambayo huwezi kusema imefika ghafla. Lakini kwa maana ishara za kucheza kibingwa naweza kazitaja walau mbili tatu za kuonyesha kwamba Simba maturity yake, ukomavu wake kwenye michuano ya kimataifa hususan michuano ya CAF msimu huu imeonyesha kwamba imepiga hatua zaidi. Ingawa kocha Fadlu ndio kwanza ametua katika timu hii msimu huu, ingawa kuna wachezaji wengi ni wapya, Simba ilikuwa kama imefanya overhaul ya kikosi, lakini namna ilivyo deliver uwanjani, ilivyocheza na kufika fainali, kuna ishara za kuonyesha inacheza kibingwa. Nitakupa mfano mechi yao ya kuamua waende fainali baada ya ushindi wa 1-0 Zanzibar kwenye uwanja New Amaan Complex dhidi ya Stellenbosch Afrika Kusini. Simba chini ya Fadlu Davids, benchi la ufundi, wachezaji wakijua kwamba wanakwenda kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch ni do or die, kufa na kupona, ambayo mwisho wa siku matokeo yanayoyahitaji kuna options: moja, ushindi wowote; mbili, sare yoyote; tatu, kama ni kipigo kisizidi tofauti ya bao moja, yani tunasema margin iwe 2-1 wanafuzu, sare yote wanafuzu, ushindi wote wanafuzu, 3-2 wanafuzu, ile tofauti ya bao moja, 6-5 wanafuzu, alimradi isizidi tofauti ya bao moja. Lau kama wakifungwa 1-0, mikwaju ya penalty ambayo haina mwenyewe. Simba kwenye mechi hii wakacheza kibingwa sana, kwa sababu nimekutajia umiliki wa mpira wa Simba, nimekutajia pasi walizopiga, mashuti waliopiga, lakini kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch Simba ikawa mpya kabisa katika approach kuiendea mechi. Walicheza kibingwa kivipi? Stellenbosch wao wakaachiwa miliki zaidi mpira. Kipindi cha kwanza wamiliki mpira asilimia 59, Simba amini asilimia 51, Simba 49. Sio kawaida Simba kuwa dominated, kuzidiwa umiliki wa mpira katika mechi, kwa sababu wao wafungwe, watoe sare, washinde mechi, wao wanaikamata. Muda mwingi wa mchezo wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja. Ndivyo ilivyoonyesha Simba ya Fadlu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika michuano kombe la shirikisho la benki ya CRDB, katika michuano hii ya kombe la shirikisho CAF, katika hata mechi za kirafiki. Lakini dhidi ya Stellenbosch Kipindi cha kwanza wakawachia asilimia 51. Kipindi cha pili wakawachia zaidi, kwa sababu kumbuka Simba wanahitaji sare yoyote. Wakati huo matokeo ni barren draw, bila bila. Tena Simba hapo washafanya attempt ya kutaka kufunga, wakapata mkwaju wa penalty, lakini mwamuzi Mohamed Maruf kwenda kuangalia kwenye VAR, Kibu Dennis Prosper alijiongeza, alicheza kikubwa Kibu Dennis Prosper kwa kuplay act, kwa kuigiza kuanguka ipate mkwaju wa penalty. Ile nayo ni ishara ya ukubwa, ingawa kwenye mpira wa miguu ile ni foul, sio? Yes. Kwa hiyo ikawa penalty, ikawa ruled out kwa sababu Kibu alibainika alijiongeza, kaguswa tu na mkono kidogo, yeye akagaragara, utafikiri kagongwa na treni. Lakini kukawa na matukio mengine, wale pia walifunga mabao mawili ambayo VAR ikaonyesha kwamba, amini bao moja alifunga Genino Palace kipindi cha pili, ikaonekana kana kwamba kwenye build up ile lile bao yule mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand, nazungumzia Andre de Jong, alikuwa amemfanyia faulo Chamou Karaboue, kwa hiyo likawa sio bao. Lakini kuna nyingine tena ilionekana kama penalty, lakini kuonekana kwamba kulikuwa na kusudio la kushika mpira, VAR ikaonyesha sio penalty, ishara nyingine ya kucheza kikubwa. Kwa sababu yani juzi juzi tu hapa Simba kwenye matumizi ya VAR kucheza dhidi ya Al Masry kule Misri, dakika ya 70 Leonel Ateba Mbida alifanyiwa faulo na golikipa wa Al Masry Mahmoud Gadi, ikastahili kuwa penalty. Simba hawakufanya hata shinikizo hata kidogo kumfanya mwamuzi aende kwenye VAR awasiliane na wenzake ili watendewe haki. Walionyesha pale katika mechi ile, walionyesha kana kwamba hawakufikia level ya kikubwa, lakini ndani ya muda mfupi kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch, kwenye mechi ya Zanzibar, Simba wanaonekana at least kwenye eneo la kuhakikisha mwamuzi anatenda haki, anapojisahau na wasaidizi wake, basi walau waonyeshe gesture, ishara kwamba mwamuzi, hapana, hebu si una VAR, kisaidizi cha mwamuzi kaangalie basi ili utende haki. Simba kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch walifanya hivyo na matunda yameonekana, kwa sababu licha ya umakini wa waamuzi wenyewe kina Mohamed Maruf kutoka Misri na wenzake katika chumba cha VAR kutenda haki, akiwemo Mahmud Ashur pamoja na Mahmud Albani ndio waliokuwa chumba cha VAR, lakini na wao Simba walisaidia katika kumshinikiza mwamuzi walau kwa ishara kwamba tafadhali, hebu tenda haki basi kwa kwenda kwenye VAR. Ile ni ishara nyingine ya ukubwa. Nilikuwa naelezea kuhusu umiliki wa mpira. Kipindi cha pili wakawachia asilimia 65, wao wakabaki na 35. Overall Stellenbosch wakamiliki mpira kwa asilimia 58, Simba asilimia 42. Simba wakapata matokeo yaliyohitaji ya sare yoyote, na hii ilikuwa suluhu bila bila, wamefuzu kwa hatua ya fainali. Haya mawili niliyoeleza, jinsi ya kuwasiliana na mwamuzi, umuhimu wa kwenda kwenye VAR, ile ni ishara ya ukubwa, kwa sababu unafanya katika namna ambayo ni shinikizo la kufanya usije ukapewa kadi ya njano ikawa shida, lakini at least wameonyesha ukubwa katika eneo hilo. Lakini pia namna ya kuendea mchezo, waachie mpira Stellenbosch. Wao Stellenbosch ukiwaachia mpira huwa hawako comfortable. Imeonyesha katika safari yao kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali kwamba wao wanakuwa tishio zaidi wao ukimiliki mpira, wanakuacha ufike karibu na kati ya mstari wa uwanja, wapige mipira ya counter, iwaendee kina Andre Jong, iwaendee akina Genino Palace, iwaendee kina Lesiba Nku, iwaendee kina Komojo Leo Kolan, iwaendee akina kuna mtu anaitwa Devin Titus. Lakini matokeo yake kuachia wa mpira ikawa ni sehemu ya mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids. Wakapiga mashuti 13 Stellenbosch, manne tu alilenga shabaha. Simba wao wakapiga mashuti matano, mawili yamelenga shabaha. Mkakati wao kupata suluhu ikapatikana, hao wametenga zao hatua ya fainali. Ni ishara ya ukubwa, lakini sio hilo tu. Ishara nyingine ya ukubwa ya Simba kucheza kikubwa ilionyeshwa na golikipa wao Musa Pimpin Kamara ambaye alikuwa na score za asilimia 79 kwa sababu ya ufanisi wake kwenye mashuti 13 aliyopigiwa, manne yamelenga shabaha, yote aliyacheza, yote 9. 10 ni namna alivyokuwa na manage team katika mchezo. Wakati tempo inakuwa juu, Stellenbosch wanakuja wangu wangu, ni wakati ambao yeye alikuwa anafanya ile doze doze. Yeye ndo kipa, ana jukumu na wajibu wa kuanzisha mipira pindi inapokuwa kwenye maya yake. Musa Pimpin Kamara, kipa kimataifa kutoka Guinea, kila alipopata fursa alikuwa kama kipa anayetoka kwenye klabu zile za UNAF kule kaskazini mwa Afrika. Yaani kama vile alitoka Misri au Morocco au Tunisia au Algeria au Libya, ambao makipa wao wanapotaka yao, kila nukta wanaoipata wanahakikisha wana kill time, wanamaliza muda ili wafanikishe matokeo. Kamara alikuwa mzuri sana katika eneo hili. Kila palipostahili kudondoka kidaka mpira kwa sababu akatazwi, alikwenda chini. Kila pa kujivuta alijivuta wewe, alipata na kadi ya njano ya kujitoa kafara kwa ajili ya timu. Matokeo yake Ilikuwa sio tu kwamba anapoteza muda, kwa sababu ule muda unafidiwa baada ya mechi kukamilika, zilifidiwa dakika 8, lakini kuwatoa kwenye mood wachezaji wa Stellenbosch, wanaingiwa na hasira, waka jazba kwamba wako katika movement nzuri, yeye anapata mpira alafu anaipoza. Kitendo chao cha kuingiwa na ghadhabu kwa yeye kuwatibulia mipango yao, kuchelewesha mchezo, manake ni nini? Wanajikuta kidogo kidogo wanatoka nje ya mpango kazi wa mwalimu wao Steve Barker. Kwa hiyo Musa Pinpin Kamara alionyesha uchezaji wa kikubwa wa makipa wa timu kubwa kwa haya aliyoyafanya, ambayo alimgharimu kadi ya njano, lakini mwisho wa siku timu imekwenda fainali. Alijitoa kwa ajili ya timu. Lakini lipo lingine, fuatilia safari ya Simba. Ukubwa unadhihirishwa uwanjani, sio maneno. Simba safari yake hii ilikuwa na miba mingi mno. Kwa sababu gani? Kufuzu hatua ya makundi walicheza na Al Ahli Tripoli, timu iliyowekeza mabilioni ya fedha ili kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali msimu wa 2025 ikiwamo kombe la shirikisho. Ikanunua mchezaji kama Mabululu, mchezaji wa kimataifa kutoka Angola, kwa fedha zinazotajwa kwa fedha ya Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 4. Lakini ikawa na mastaa wengine kadhaa. Mwisho wa siku mechi dhidi ya Simba kule Libya bila bila, kwa Mkapa, Simba ikashinda 3-1. Ni timu ngumu sana. Katika mechi ambazo ngumu Simba amezicheza msimu huu, nadhani ile ya dhidi ya Al Ahli Tripoli inaweza kuwa miongoni mwa mechi ngumu kuliko hata mechi nyingi za hatua ya makundi alizocheza. Safari ilianza kuwa ya miba kwenye mechi ya kuqualify kwa hatua ya makundi. Unajua timu zozote za ukanda kaskazini, UNAF ama wenyewe wanasema Ittihad Shamal al-Firqiya al-Qurati al-Qadam, maana ni CECAFA ama baraza la vyama vya soka katika ukanda ule wa kaskazini mwa Afrika. Ukishasikia tu timu iitwe jina lolote, hiyo kali, unajua ikishiriki michuano ya CAF. Yaani ukisikia Al-Mbwaduke, hiyo timu ujue kali, hata kama Mbwaduke kidogo limepinda, sio? Ukishasikia Al-Chris mwana wa Jandulo, hiyo timu kali.
Okay.
Ukisikia ESTF, ukisikia sijui Al Ahli Tripoli, ukisikia Benghazi, ukisikia Al Ahli, ukisikia sijui hizo, ukishasikia tu hiyo ni timu ni kali. Kwa sababu wale wenzetu wana faida kwamba uchumi kwenye klabu zao kwa kiasi kikubwa uko juu kulinganisha na timu nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini pia uwekezaji wao kwa maana wachezaji kununua wachezaji bora barani Afrika wanawapata, wengine wanatoka nje ya Afrika wanapata ujasiri wa kuwanunua. Kama Al Ahli imenunua mchezaji kama tunakumbuka Anthony Modeste kutoka Bundesliga, kutoka Dortmund. Wachezaji kama Imam Ashur, Al Ahli wamemnunua kutoka ligi kuu ya Denmark. Mfano tu, mifano iko mingi. Sasa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli wanainyanyasa bila bila kule kwao, hapa wanaifunga 3-1. Wanaingia makundi. Wanakutana tena na timu mbili kati ya tatu wapinzani wao kwenye kundi lao la A. Wanakutana na CS Sfaxien ya Tunisia, wanakwenda kwao wanaipiga kwao 1-0, alafu wanakuja kwa Mkapa wanaipiga tena 2-1. Upo.
Nipo.
Wanakutana na CS Constantine mwana nusu finali. Wanakwenda kwa Algeria, Simba wanafungwa 2-1 kwa taabu, kama unakumbuka vizuri, kwa sababu Simba walicheza vizuri sana, wakatangulia kwa bao.
Nakumbuka.
Uzembe kidogo katika defensive organization ya timu ikawagharimu, wakafungwa 2-1 katika mechi ambayo walicheza vizuri sana. Kuja kwa Mkapa wakarudisha kibao, wakawapiga 2-0 Constantine CS kutoka Algeria, wameidhuru. Baada ya hapo wakicheza na timu za COSAFA kama Bravo Shidimakish wakaifunga kwa Mkapa bao 1-0. Mechi tafu sana, ilihusisha mpaka mkwaju wa penalty uliopigwa na Edmund, mchezaji wa kimataifa wa Nigeria ule wa Bravos. Kamara kaicheza mechi ya kule kwao Angola, sare, tunakumbuka vizuri. Lakini baada ya hapo robo finali tena kaskazini wanakutana na Al Masry, timu ambayo ndiyo inapeperusha bendera ya Misri. Misri ndo ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Al Masry wanatoka kule, miongoni mwa timu kubwa kule Misri, ingawa sio kwa level ya Zamalek, sio kwa level ya Al Ahli, lakini timu kubwa. Simba wanakwenda kule, wanaupiga mwingi mno, wanamiliki zaidi mpira, wanapiga mashuti mengi zaidi, piga mashuti 18, wale wanapiga 7. Mashuti kulenga lango ya Simba 7, wale wanapiga mashuti ya kulenga lango mashuti katika 7 wamepiga mawili, mawili yote kamba. Simba anafungwa 2-0. Tunasema against the play kwa sababu Simba kwenye makaratasi walistahili walau kuambulia chochote, ikibidi kushinda kwa sababu wao ndio waliofika zaidi. Mnyota wa mchezo alikuwa kipa Al Masry Mahmoud Gadi kwa kucheza michomo 7 ya Simba. Wanarudi kwenye marudiano, wanashinda safi 2-0 katika mechi ambayo unaona hawakustahili kushinda 2, kiasi ya kwamba matokeo jumla kama 2-2 wakwenda mikwaju ya penalty, wanashinda kwenye penalty mabao 4. Ni kwamba Simba namna walivyomiliki mchezo, namna walivyofika sana kwa Al Masry, walistahili kushinda zaidi ya mabao mawili, lakini mechi ikaisha 2-2. Hii ni mechi ambayo Simba walipiga mashuti 24, 7 on target, halafu wanafunga mabao mawili. Kule Misri waliopiga mechi 18 Simba. Katika 18 7 on target. Jumla mechi mbili dhidi ya Al Masry Simba wanapiga mashuti 42. Unanielewa vizuri?
Naelewa vizuri.
Alafu matokeo 2-2. Ina maana wao wenyewe wakujitendea haki, lakini walionyesha kiwango cha juu ambayo imewafanya baada ya mikwaju ya penalty wakenda hatua nusu finali ambako sasa wakaongeza kucheza kibingwa. Mechi dhidi ya Al Masry waliupiga mwingi, matokeo yake wakashinda kwa penalty.
Ndio.
Kwenye michuano ya CAF knockout stage, cheza unavyoweza, unaupiga mwingi alafu ufungi ni tatizo. Ina maana Simba wakaboresha kiwango chao dhidi ya Stellenbosch kwa ushindi wa 1-0, ambao mechi yake ya pili ndio iliyowafanya waende finali ambayo nimeshaelezea. Kwa hiyo kwa safari hizi finali tena na Kaskazini RS Berkane. Kwa hiyo unajikuta Simba kwa mfano katika mechi zake kuanzia preliminary ya kufuzu hatua ya makundi umeenda kwa Kaskazini Al Ahli Tripoli, makundi timu mbili, Satisfaction, CS Constantine, robo final Al Masry 4, final wanakutana na RS Berkane, timu ambazo zipo nje ya ukanda wa UNAF kule kaskazini. Mpaka sasa wamecheza nazo ni mbili tu, ambayo ni nini? Bravo Shirimakishi ambayo wameifunga na sare kutoka ukanda wa COSAFA kusini mwa Afrika. Lakini nyingine Stellenbosch wameifunga sare ambayo inatoka COSAFA, inatoka Afrika Kusini. Kwa hiyo kwenye mechi walizocheza kwa mfano kuanzia ile mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, Simba unagundua wamefungwa mechi mbili, wamefungwa na nani? Wamefungwa na CS Constantine 2-1, alafu wamefungwa 2-0 na Al Masry, ambazo wote hao imelipiza kisasi. Wamekuja kwa Mkapa, hamna alipata sare, wote wamechezea vichapo 2-2 na 2-2 na mwingine 2-2. Lakini wamepata sare mbili, sare dhidi ya Stellenbosch hii ambayo ilikuwa ni ya kimbinu sana kwa sababu tayari wanatangulia bao moja, na sare dhidi ya Bravos do Maquis. Kwa hiyo nimejaribu kueleza vya kutosha, nashawishika binafsi kuona Simba kwenda kwa fainali sio babuba. Njia yao ilikuwa na miba mingi, ilihitaji uthabiti, ukomavu wa kocha Fadlu na mbinu zake, ilihitaji ufanisi wa wachezaji waliopata nafasi ya kucheza kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids na benchi lao la ufundi, lakini mwisho wa siku ilihitaji kucheza kibingwa zaidi, kufuzu dhidi ya timu ya Stellenbosch iliyotoka kumtoa bingwa mtetezi Zamalek tena bila bila Afrika Kusini, wameenda kuifunga kwao Misri bao 1-0. Kwa hiyo Simba imefika hapa kibingwa, imestahili haswa kufika fainali. Sitashangaa kwa mfano ikiongeza furaha wa Tanzania kwa sio tu fainali bali kutoa kombe ikibidi.
Okay. Mzee wa data, mimi ni kushukuru hadi kufikia hapo. Mimi sina mengi zaidi sababu mengi umezungumza kujitosheleza.
Shukran jazilan.
Asante sana.